Bana, kwa faida ya msikilizaji pale upande wa nje, watu wengi sana huwa wanasema kwamba MC na DJ kwenye haya madisco vumbi ni kazi ambazo unajulikana lakini haikuingizii kipato kikubwa. Nataka uliweke wazi, ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu watu wanasema hatuwaoni mkitajirika, lakini mna majina makubwa. Mickey Mickey ni mtu ambaye ni MC mkubwa. Pesa unayopata pale katika ile disco ukienda kama MC hamna kama pesa ngapi?
E bana, kimimi mimi per night huwa nakesha na tenga tano.
Okay.
5000 Usiku mmoja.
Usiku mmoja huo.
Transport ya kwenda na kurudi pamoja na kunywa na 5K yangu ikuwe kando.
Oh, kwa hivyo unasimamiwa mpaka pombe.
Yes.
Transport.
Yeah.
Chakula.
Chakula pia.
Hivyo.
Unarudi na 5K yako clean.
5K kwa mfuko. Hiyo ni per night.
Ehe.
Yeah.
Na zile tetesi za kwamba wengine walikuwa wakipatiwa kama shilingi 1000 ama hata 500.
Ah, hizo tetesi ziko na iko ni ukweli.
Ehe.
Kwa saa hii unakuta mtu anafanya mziki ile tu nafanya sababu mimi nataka kuonekana.
Ehe.
So unaenda mahali unakesha siku mzima, then after all unapewa only 1K.
We.
Washa 1K. Mwingine unapewa hata 800.
Ama apewe pombe tu.
Hata 500, like serious.
Kwa niaba ya ma MC wa Disco Vumbi, we unaweza kuwaambia nini wale watu ambao wanavunja bei, wanawafanya mpaka nyinyi mnaonekana kama ni kazi za hovyo?
Wako. Ah, mimi kivyangu siwezi kuambia kuwa wanafanya kazi mbaya ama wanafanya kazi nzuri. As so far saa hii vijana wengi wa Kilifi wanajituma.
Okay.
Wanafanya kazi nzuri.
Ndio.
Pia mimi hata na appreciate.
Lakini wanavunja bei.
Lakini wanavunja bei.
Ehe.
Hiyo ni ukweli.
Ehe.
So kama mimi nikitoka na sound yangu mi per night huwa nachukua 40.
Okay.
Hiyo ni 40K.
Ehe.
40K inakata transport, generator pamoja na sound.
Ehe. Ehe.
So watu wengine bro, unakuta shughuli wanaenda na around 15.
1000.
Sasa 15 ukishakata transport, generator na sound, wafanyakazi walipwa na nini?
Ndio pale wanakula 500 500.
Ndo hapo.
Asante.